Advance TV Sports Kitaa na Chief Maktaba.
Wewe Mustafa kwa wapi? Sikaja sasa hivi hapa nimemuona. Yule pale. Sasa anakuja. Wewe! Wewe nini sasa? Sasa kupaka dawa.
Sasa wewe leo tena unaenda kutolewa madude yote ndugu yangu.
Na wewe nikupake wapi? Mzalamu ulimuona? Sababu golikipa mwenyewe kwanza mjambo.
Yaani mmefungwa na yule rafiki yangu.
Alafu Gabo
Sina hapa hapo kwa Bluetooth.
Kingine
Usiangalie.
wataka mikopo nao meza.
Eh bana, nimefunga goli la kwanza huko. Bonge la bao mwanangu. Sema hii TV ilikuwa haijafika hapa. Lakini ingefika hii TV. Ah, mshauza ndugu yangu. Eh bana, mechi ijayo bana msichelewe bana, uchukue magoli wa. Mimi nafunga mechi ijayo, nafunga tena.
Sawa.
Leo umechelewa, ningechukua goli tamu sana.
Mkopi. Na magoli mbili moja.
Ah, nipe mbili.
Au sio kapteni mtukufu? Tunakunywa moja lakini.
Maji nimemaliza sasa hivi.
Huyo mwangalia. Huyo mbona kama mtoto huyu?
Ah, jamaa anacheza vizuri kishenzi basi. Ah, nani huyo? PSG. Tatizo kipa tu hawana.
Wewe unamjua Kirobo pale alipo anadaka yeye mwenyewe.
Watafungwa kwa sababu ya kipa.
Unaondoka. 20 mgongoni.
Eh?
Unaongopa, unaondoka.
Eh, sasa mwanangu nitafanya hapa half time tukifika
Kirobo Huyo.
Yaani
Oya baraka na wewe bado upo.
Bwana, unasemaje? Bluetooth kwa Bluetooth eh. Sina bando eh.
Wewe mtumie tu mwenyewe saa Bluetooth mtumie, malizana naye.
Sina bando ndugu yangu, usimtie aibu.
Ngapi hapo?
Washafunga moja. Sasa hivi naondoka.
Wapi umefungwa?
Nitafikisha kazi ni wale.
Refa sana kutukana, mbona umpe kadi? Yule si mchezaji yule. Anakutukana mpe kadi. Ah, wewe mpe kadi. Pata sheria mpe kadi. E bwana, hii ni Advance TV moja kwa moja online hapa nipo Chief Maktaba, kipindi hewani ni Sports Mtaani. Kuna changamoto zinatokea hapa uwanjani, referee anajaribu kupambana nazo. Ni naye hapa amepumzika sehemu yake ya mapumziko akisubiri kinywaji baridi akiwa anazungumza naye. Blaza, mambo vipi?
Namshukuru Mwenyezi Mungu. Si
Namshukuru Mungu. Hii ni Advance TV na kipindi ni Sports Mtaani. Tupo kuyapambania ama kuyaonyesha moja kwa moja mashindano haya ya maveterani. Je, ni changamoto gani ambazo zinakukuta uwanjani ambazo vijana ndio ibidi wafanye wanafanya wazee?
Changamoto nyingi sana, wachezaji wengi katika timu nane zote za veterani za Mtoni, wengi mpira umehamia mdomoni kuliko miguuni. Wakichoka wanataka refa uwasaidie, wakati vitu vingine vinakuwa vya haki, mimi kuvitumia maamuzi yangu. Kwao ni uzembe kwa wao.
Je, ni maamuzi gani ambayo yanakulazimu uyachukue lakini busara zinaongoza mchezo huu?
Kama maamuzi ya kadi nyekundu.
Kwa nini hujatoa?
Sijatoa kwa sababu mechi hii ya maveterani, hata mtu akipewa kadi nyekundu akienda nje kanuni mashindano haya, anaingia mwingine anacheza.
Aha. Tumepata kuona moja ya faida kuwa kadi nyekundu itamtoa mchezaji mmoja na ataingia mwingine, hakuna kucheza pungufu. Je, hamuoni kwamba mmewapa nafasi ya wao kukosea mara kwa mara?
Na ndio maana tukaweka kombe hili la veterani, kwa sababu veterani kwamba mpira umecheza zamani. Kwa hiyo wana asilimia nyingi ya kukosea mara kwa mara. Umeshaona? Wangekuwa vijana wangechezea wangekosea mara chache, lakini veterani asilimia kubwa wengi pumzi hawana, yani wameshaishiwa na pumzi. Kwa hiyo makosa lazima afanyike mengi. Ni maana lawama ziko nyingi.
Kwa mfano kama ungekuwa umepata wasaidizi manake malinesmen, ingekuwa ni rahisi kwako katika maamuzi mengine ama ni rahisi zaidi unapokuwa peke yako?
Wangenisaidia ingekuwa vizuri zaidi, wangepatikana wengine wawili.
Kwa hiyo hii unawaambia nini walioandaa haya mashindano?
Waongeze waamuzi wengine wa akiba.
Hiki ni kipindi cha Sports Mtaani. Mimi ni Chief Maktaba, nilikuwa na mawili matatu na mwacha apumue ili arudi pale uwanjani akaungurumishe mziki huo wa wachezaji wa kizamani. Hapa kuna starehe, hapa kuna burudani, ni zaidi ya ile ambayo wewe unaitambua. Tuendelee kufuatilia. Hii ni Advance TV.
Sports Kitaa.